Nimelipwa milioni 20 kama usajili na kuna media hali ni mbaya zaidi. Kwenye mkutano wa waandishi wa habari Mwijaku amesema kuwa amelipwa milioni 20 na Alikiba kwa ajili ya kusaini kupitia Crown Media. Mwijaku anasema kuna watangazaji wa media fulani wameanza kumdiwe kwa kuwa kwao hali ni mbaya. Kwa mujibu wa Mwijaku anadai kwamba wakati anatoka Clouds kwenda Crown Media basi aliweza kuangalia maslahi zaidi, lakini na sio kitu kingine, huku akidai kwamba usajili wa mkataba wake uligharimu takribani milioni 20 na mshahara mnono mkubwa zaidi, hivyo hakuwa na sababu yote ya kuweza kuacha mkataba huo na kuziacha hela hizo, kwa kuwa yeye ni mtu ambaye ameomba kwa ajili ya kuzitaka hela, na hata alivyotoka kwao Kigoma alikuja kwa ajili ya kutafuta hela. Hii ilikuja baada ya minong'ono mingi kwamba huenda Mwijaku ana tamaa, kwa nini atoke kwenye media yenye brand kubwa na kwenda kwenye media ambayo ni mpya kabisa inachipukia, Crown Media. Ndipo ambapo ameweza kujibu mbele ya waandishi habari kwamba yeye aliweza kulipwa milioni 20, lakini kwa maelezo ya mbali zaidi Mwijaku anadai kwamba ofisi hiyo ya Crown Media walikubaliana kuweza kumlipia ada wakati anaenda kusomea PhD yake. Ikumbuke Mwijaku ni mtangazaji ambaye ana degree, hivyo ana mpango wa kuchukua master ana mpango kwenda kuchukua master, ambapo anadai kwamba ofisi hiyo imedai kwamba itamlipia wakati anaenda kujiendeleza. Hivyo ni makubaliano yaliyopo ndani ya mkataba huu ambao uligharimu takriban milioni 20 ili kuweza kumng'oa kunako Clouds Media hadi kwenda kuitumikia Crown Media ambayo kwa sasa ni media ambayo imesheheni watangazaji nguli wenye weledi na uelevu na wenye uzoefu zaidi kwa hapa Tanzania. Hivyo ameweza kufunguka yote hayo baada ya wadau wengi kudai kwamba atakuwa na tamaa, hivyo tamaa zake zilikuwa ni kuhamia kwenye media mpya na kuweza kuachana nayo media ambayo ameweza kuitumikia kwa muda mrefu zaidi kuliko media yoyote.